Jamaa fulani yuko Marekani akawa anamtumia pesa na nilijua the jamaa. So huyu jamaa anamwambia nataka nikutumie pesa in a way hadi nataka nikuoe. Wachane na Evans. Alichukua kisu and she knew it like hii ni kisu niko na, this is not a pencil. Akanistab. Niko na alama kwa masikio. Unaweza, you can come and see it. Iko hapa kwa masikio. Number two, the lady ako na ex. Ex wake anamwambia like nataka tupatane na wewe nione mtoto.
Yes.
So namuuliza ex anataka kuona mtoto wangu how? Mimi ndo baba mtoto. So ex anataka kuonaje mtoto wangu? It's not supposed to be that way. Naona? Nikamwambia mimi mambo na ex wako I don't want to hear. Juu pia mimi niko na exes. I don't talk about them.
Ya, inakuwa nzuri. Karibu sana kwenye our stories.
Thank you.
Na leo hii tunakukaribisha tukikuambia kwamba jifeel kwamba uko nyumbani na kuwa tayari tu kuweza kutupea yote ambayo yamejiri ama yalifanyika kwa maisha yako, right?
Yeah.
So maybe utueleze ni kwa nini leo hii ukatutafuta na uko hapa.
Okay, mwanzo kwa majina naitwa Evans Shilakava. Nimezaliwa Western Kakamega, lakini kulelewa ni Kericho. Nimesomea Kericho primary, secondary, kidogo nikaenda college lakini sikumaliza. The reason sikumaliza ni kwa sababu ya mwanamke. Yes. Alishika ujauzito na wakati alishika ujauzito singeweza kuendelea na masomo na ujauzito ni wangu.
Hiyo wakati ulikuwa college, ulikuwa una pursue nini?
Yeah. Yeah, I was doing sales and marketing.
Oh, sales and marketing.
Yes.
Okay.
Yeah, so baada ya hapo ikabidi nimemchukua ndio niweze kumtunza pamoja na yule mtoto. So hivyo nilijikuta tumeoana naye.
By the time unakuja kumwoa ulikuwa umemake decision kwamba huyu ndio naoa ama ni situation iliforce?
Okay, sikuwa nime make decision juu hata sikuwa nayo kwa mind, ni situation ilinifanya. Juu nilichukua kama human being, nimempata bila ujauzito na akona ujauzito wangu.
Okay.
So singeweza kubali aende ateseke na mimi ndio nimesababisha. So nikaamua kuchukua ile jukumu la kuishi na yeye.
Yes.
Yeah.
So wakati unaanza kuishi naye inabidi kwamba umeacha shule, wazazi waliichukuliaje ile hatua yako na safari ilianzaje?
Okay, safari yanza hivi. Mwanzo wazazi hawakuichukulia vizuri, maanake wakati huo bado niko mchanga, niko na umri wa miaka 21. So wazazi hawakupendezwa kabisa, kwa sababu waliona ni kama huyu msichana ananipoteza. Hadi nakumbuka kuna wakati wa mama alimwambia aende, na kweli alienda. Lakini sasa mimi kulingana na mimi mwenyewe nikaona hapana, yule ni mtu yuko na mtoto, hana anything, hajui kufanya chochote. Mi nikamfuata. Sasa nikijua maybe she'll make a good wife. Lakini kwa hiyo ujauzito hiyo, ukumbuke huyu ni mtu tujajuana naye kabisa. This is the first time nimepatana naye.
Yes.
Na mwanzo hapo ndio aende, kabla hata ashike ujauzito, aliwahi niibia simu. Unaona? But mimi nilivumilia tu nikamwelewa. Najua ni hali ya maisha. So ile kurudi ndio kuishi na ile akapata ujauzito, akaanza kuwa violent kidogo. Unapata akiwa na ujauzito.
Akiwa na ile ujauzito.
Nakuja unapata mimi nilikuwa najuana na watu wengi, so hataki ni interact na marafiki zangu, hataki niende out. Alikuwa very violent, ananigwara, anafanya nini. So hadi watu wananiambia kwani unaishi na paka kwa nyumba? Naambia okay, najaribu kumunderstand maana yake ni mtu yuko na ujauzito. So mimi nilimunderstand. Kwa sababu najua mwanamke na mume ndio mishi pamoja, lazima ule mtu akuunderstand au umunderstand. So mimi nili understand ile ni mimi nafanya hivyo. Kumbe iko mimba ni tabia yake.
Ni tabia yake.
Yeah, iko tabia yake.
Maybe okay, hapa hivi tuongee mambo na kabila, lakini kwa leo hii niruhusu niweze kuuliza alikuwa mkabila gani?
Okay. Mwanzo huyu mtu niliishi naye sikujua ni kabila gani. Mimi nilijua yeye ni Mswahili. Nilijua maana zake hadi jina yake nilikuwa najua anaitwa Hadija. Yeah. So ile jina lake kabisa la kwao mimi sikujua.
Nikuja nikajua baada ya miaka 2.
Ah,
Yeah.
hii ni time yote mmedate, wewe unajua anaitwa?
Anaitwa Hadija.
Baada ya hii miaka 2 ndio amepata ujauzito, ndio mko naye kwa nyumba sasa,
Na tayari tushapata mtoto.
ndio unakuja kujua majina yake kamili ni tusiseme, lakini alikuwa wapi?
Yeah. Alikuwa Mkisii, Nyamira, yeah.
Mkisii wa Nyamira.
Yes.
Alright, tuendelee. So akawa kuna furugu pale kwa ndoa.
Yeah. So ungepata ni mtu alikuwa so insecure. Juu unajua mimi mahali nimelelewa ni mchanganyiko, kuna wanawake, kuna wanaume. Na vile nimekwambia kule Kericho nilikuwa najulikana. So unapata sasa mimi ilivyo nakwambia kumuelewa, ilimuelewa kiwango, ikabidi hadi kwa sababu nimesema nao niko kwa journey ya ndoa, you have to so, somehow you have to cut some friends for you to keep your family, kwa sababu niliona this is my family. So most of my friends wengine were cut off kwa sababu yake, na unakuja unapata like yeye alitaka hivyo na yeye vitu anafanya ni chini ya maji, mimi sijui. Hadi siku moja napata yuko na mtoto anamnyonyesha, lakini anaongea na mwanaume mwingine. Kamuuliza like, why are you doing this? Me, I'm not doing this, but you are doing it, mbona? So akajaribu kuapologize and I was so cool with it. Nikamwambia okay, it's okay, but don't repeat it again, juu si vizuri vile unafanya. Sasa hiyo unapata, kumbuka uhusiano wangu na mzazi si nzuri sababu yake ndio mapema, jambo ambalo hajakusudia. Uhusiano wangu na madada zangu, ndugu zangu sio nzuri kwa sababu yake. Then mimi nimeamua kukaa na wewe, to stick with you as my person, as my partner, then unakuja unanigeuka, unaona? So amenipitisha mingi sana, but sikujua like itakuja kuwa extreme after that, yeah. So nilijua tu ni mtu maybe along the way ata understand, but ikuja ikawa extreme sana. So all this kumbe ni story inatoka kwa auntie yake, shangazi yake.
Anamwambia nini?
Yeah, kwa sababu mwanzo wakati ikiwa na ujauzito, shangazi yake mara mingi alikuwa anamwambia muzie mtoto, mara mingi anamwambia niuzie mtoto. So mimi nakuuliza like, tukuzie mtoto kivipi? Mtoto ni wangu. Remember I have parents ambao hawajakata huyu mtoto. Wewe unakuja kuniambia auntie amesema tukuzie mtoto. So nilifight nikanyamaza kama mwanaume, and you know mwanaume ndio ufiki kiwango mpaka you have to let it out, umefika mwisho. So nili have kuinvolve mzazi, nikamwambia hey mom, dad, hii ndio kenye mimi napitia. Shangazi yake huyu anasema tumzie mtoto, as if mimi nimekata huyu mtoto, na nilimkubali. Remember, nilimkubali kama mtu simjui, but nimekubali kuishi naye. Sasa I'm living as a stranger in the house. Unakuja unapata inafika mahali auntie yake yule anafunga safari kutoka kule Nyamira hadi anakuja Kisii na mtu mwingine, hadi mke ananiambia auntie amekuja na jamaa fulani yuko na gari alikuwa anaita so and so, anataka niende na yeye nikiwa na ujauzito. Namwambia mimi mwenyewe sijakataa ujauzito, mimi nimekukubali the way you are, hivyo ndivyo tutaishi. So nilifight as a man vile naweza, unaona, nikijua kila kitu itakuwa sawa, but eventually haikuwa sawa. So dakika mwisho Mungu akanijalia mimi nikapata kazi Nice and Lovely, nikawa supervisor pale, lakini the same same job mwanamke aliharibu.
Da, kivipi?
Yeah. Nikiwa pale Nice and Lovely kuna driver ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi, so mara nyingi ungepata natumia simu yake ama ile simu ya kazi kupiga simu.
Yes.
So ile wakati nimempigia simu, napiga simu manake ile simu si yangu na driver alikuwa anaenda nayo, mimi nikavuta ile namba. Kumbe wakati nimevuta ile namba, mimi sijui alipiga. I remember that time nilikuwa Mbita side za Homa Bay. Ule driver akachukua ile namba akapiga, kwa sababu mke alimpigia akamwambia Evans hayuko, amelala. Sasa wakati ule jamaa alipata ile namba ya mke, ikabidi amwambia kwamba mimi nina uhusiano wa nje na mwanamke mwingine. Mimi sikujua kile wameongea. So kiwa kule nikanambia, nataka tuende Nakuru nione shangazi yangu ambaye alikufa pale. Sasa akaenda kutembea makazini zake. Akamwambia ina shida. So nikamwambia wewe just prepare yourself. Mimi nakuja kama tumechukua gari tumeenda.
So kufika pale yenyewe tulifika tukiwa mali Nakuru pale, kulikuwa na Sachangwan ajali pale. Akaniambia, "Eh babe, kuna kitu nataka nikuulize," kwa sababu nikaona kwa gari amechange. Nimekwambia ni mtu alikuwa so na moods mingi. Nikaona amechange, kamuuliza like nini mbaya, akaniambia nimeambiwa kuna uhusiano mahali. Nikamwambia uhusiano upi? Mimi sina uhusiano wowote. Akaniambia nilipigiwa simu na mtu afanya kazi, mnafanya naye kazi, kuna uhusiano. Nikamwambia I don't have. Akaniambia nikamuuliza, do you have anything to prove? Akaniambia no, I don't have, but the person nimeongea naye aliniambia I delete the number. Nikamwambia okay, hii kesi ingekuwa ni rahisi if ungesave your number. Ndio ukipatana mimi we call the person, tumlete aseme yenyewe ni kweli mimi as Evans niko na uhusiano. But sasa since yule jamaa mliongea naye ndiye akakwambia udelete number una ukambelieve, there's nothing to talk about. Nikaa hivyo. Then eventually hiyo kazi mimi nikakuja nikaribiwa hivyo.
Kazi ikawa imeisha.
Ya kazi ikaisha hivyo.
So unarudi nyumbani kuangaliana.
Sasa tunarudi nyumbani kuangaliana pale, nikawa nimepata pesa kidogo, nikamweleza fanya hivi, hii pesa manake hii mambo hizi beauty products nimezi understand, we can start our own as a freelancer. So unakuja unapata yeye ile pesa, yeye anakula anakula anakula, wakati mbaki pesa kidogo anakwambia je, but this tufungue ile biashara. Nikamuuliza like unanipima akili ama juu wakati pesa ilikuwa I told you, sasa hii imeisha, unaniambia tufungue biashara. So nikaanza kustruggle. So ile kustruggle, you remember niko karibu na mzazi, kwa sababu tunaishi karibu mtaa moja, kukawa na heshima ndogo. So rafiki yake babangu akakuja akaniambia, ukitaka heshima na mzazi jaribu kuishi mbali. Unaona? So hivyo ndio mimi nilijikuta Nairobi. Na pia nikaona yeye na madada zangu heshima kidogo hakuna. Wacha mimi niko nini niende niishi Nairobi. Sasa hivi mimi kuja kuishi Nairobi. Na mwanzo ndio nije Nairobi pia nilimuuliza, wewe ungependa twende tuishi wapi? Unaona? Vile nimekwambia mimi nilikuwa nafanya kitu lazima ni involve. Like twende tuishi wapi? Akaniambia mimi ningependa tuishi Nairobi. So mimi nilijikuta nilikuja Nairobi mwanzo. Yeye akaenda nyumbani. Nikamwambia let me go Nairobi ni hustle. Mambo ikijipa utakuja. But ya Mungu nzuri, mimi nilipata kazi after 3 days. Though nilikuwa nalala kwa streets pale Hilton.
Kuwa serious.
Yeah, nilikuwa nalala kwa streets. Kwa sababu the person alileta Nairobi aliniibia kila kitu. I tried to call like ndugu kazi na babangu anisaidia akakataa. So mimi nilienda kulala kwa streets. Street guys ndo walinisaidia, those street boys chokora ndo walinisaidia, wakaniambia like usilale hapo, I don't know, naona Hilton hizo mawe ambazo zimekaa hapo hivyo. So I used to sleep there. But yule chokora akaniambia, wewe unakaa jamaa mjanja, enda Industrial Area utapata kazi. Enyewe nilitembea, remember mimi ni mgeni Nairobi, sijui. The only thing I have ni my ID, kitabu ya mtoto wangu hospitali peke yake. So hivyo nilitembea kutoka town nikiulizia kupita Enterprise kafika hadi Industrial Area. Hivyo ndio nilipatanga kazi mahali inaitwa Lunga Lunga sana. So kupata kazi nikamweleza nimepata kazi, akaniambia like how? Huwezi kuniambia tu umeenda Nairobi 2 days 3 days umepata kazi. Nikamwambia no, nimepata kazi. In some one month nitakutumia kitu at least upkeep ya mtoto. And I did that. But sasa yeye badala asubirie, yeye akatafuta means akakuja Nairobi. Akaenda kwa shangazi yake Kawangware.
Na hajakuambia ako Nairobi.
Na haja niambia ako Nairobi. So mimi katika ile harakati nikuja nikapata, maanake naishi na mtu pia ni stranger, simjui, ni random tu person, mimi niliongea naye akaniambia nitakusaidia mahali pa kulala. So the guy alikuwa ni soja. So usiku yeye anaenda kazi, mimi niko. Asubuhi mimi nikitoka yeye anaingia. Sasa tupatani. Place tunapatana naye peke yake ni on Sunday ama Saturday afternoon nikitoka kazini. Yeah, so it happened on October, that was 2016. October on 15th, yule shangazi yake alimfukuza. Kumfukuza akanipigia simu, mimi nikamwambia kuja. Sasa mimi sijui. Nikamwambia hey, masaa inaenda nafaa urudi mtaani. Akaniambia huko hivyo nimefukuzwa na sina mahali pa kulala. Nikamwambia hapo itakuwa vigumu maanake kwenye mimi naishi ni kwa wenyewe. Siwezi nikakupeleka kule. But kwa vile ni mtu wangu nikamwambia anyway do this ride or die. We wait for the person aende kazi then tuende tulale. Kumbe venye mimi nasubiria jamaa aende kazi ndio venye jamaa ananisubiria nije kwa nyumba nifukuze. Yeah.
Nimeenda go a lot. So mi kuenda nikapata jamaa amechange padlock. Nikampigia simu nikamweleza, "Eh bro, nini mbaya? Jamaa akaniongelesha vibaya." Sikuwa na others bro. Nilivunja mlango at least mtu angeweze kulala. The following day uzuri tulikuwa tumelipwa, nikamchukua. Sijui mambo na hizi ma MCOP kwa jirani, I don't know. Nikatoka from Umoja 3 nikapita mguu all the way to Industrial Area kwenda kutoa pesa. Hivyo ndio tulichukua nyumba yetu ya kwanza Nairobi, tupata bedsitter 35. Nikamwambia sasa hapa tutakuwa tukilala. Tukanunua mattress hadi kujifunika, tukajifunika nguo yake, dress yake kama blanket, maana hatukuwa na anything. So nimestruggle na huyo mtu. Baada ya hapo ile kazi ilikuja kuisha kwa sababu ya election. Tulisimamisha watu wengi. Vitu kusimamisha watu wengi, niko na family, they need to eat. So lazima nitashughulika vyovyote vile. On the way nikirudi nikaona kuna mali, kuna kazi. Nikamwambia nataka nijaribu mahali fulani. Hadi nikamtengenezea na CV yangu. Kaenda kapata ile kazi. Kufika pale mwanamke alibadilika. Mimi nimetoka kazi, narudi kwa nyumba napata ameniandikia note, ameenda kazi mahali fulani usiku. Remember me, if I want to do anything, nitamuinvolve. Lakini akifanya anything, she doesn't involve me. Anafanya kivyake. So mambo ikaenda hivyo. Sasa from there ndo sasa mambo ikaanza kuwa worse. Yeah. Eventually nikamwambia now kazi yangu imeisha, we do something else. Tukaanza kuuza, kuchukua nguo Gikomba, nazipeleka Kericho tunauza. So kufika pale, you remember kutoka Nairobi to Kericho ni pesa. Anataka twende wawili. Naomba that is costly. Wacha mtu mmoja aende. Anaambia no, tunaenda wawili. Juma ambaye mimi nikienda pale Kericho, nitaspend kwa my mom. Yeye hataki. Anataka tuchukue guest house. That's expensive. Kukula ni expensive. Eventually hiyo biashara ilianguka. Tukarudi Nairobi. Kurudi Nairobi mimi ni yule yule tu, mimi na hustle. Nikapata kazi kidogo, nikapata contract Better Healthcare. Nikafanya kazi pale. Nilikuwa na arrears ya 3 months. Nikalipa rent. Struggle tu kwangu. At least mtu aweze kukula. Nachimba mpaka sewage. This person hawezi kula. But kurudisha ile biashara kwenda Kericho, yes, kukawa na difference kidogo. Akadanganya my mom anaenda kwao. Kumbe anapanda gari anakuja Nairobi. Kufika Nairobi, anaambia caretaker tunatarajia wageni wanakuja, but nimeacha Baba Junior mahali anakaa. Anabeba vitu anaenda. Mimi caretaker ananipigia simu, namwambia mimi hiyo kitu kama hiyo mimi I don't know. Kumbe ni vitu zangu zinabebwa anaenda.
Oh,
Yeah. So that was the first time kunibebea vitu.
that is the first time. Don't tell me we had that second time.
That was the first time. Yeah, I did more than that.
Unatoka job.
Sasa mi niko Kericho.
Oh, Kericho. Yeah.
Yeah, mi nikakuja nikapata yenyewe nyumba, bed peke yake ndio iko, ameenda.
Yes.
Na remember all these things, auntie yake ako behind. Auntie yake hadi ndiye anamfund. Like this person anakucall you, anakuita mom. Huyu mtu ana mama, anakuita wewe, anakujua kama mom. Then unajaribu kumharibia kwake. You remember amejaribu hadi Kericho imeshindikana. Now I'm in Nairobi. So mwanamke akahama. Mimi nikamfuatilia. Remember I love this person kwa sababu you know love it doesn't come at first sight. It doesn't.
Yeah.
Ina grow pole pole.
Yes.
Yeah. So this person love yangu imegrow pole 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 mpaka nikajua this is the one. This is the person I will stay with. Kufika pale mimi nikampigia simu nikamwambia nao come we talk. Yenyewe alikuja kukata. Mwanzo alinidanganya ako Kongo, Kawangware. I went there sikumpata. Nijaribu vile naweza. Eventually alikuja akaniambia kwa mahali fulani nikamwita. Nikaenda nikaongea naye. Nikamwambia you're not doing okay. Hivi unanifanyia si vizuri. Remember nimetoka na from scratch hadi tumefika hapa. Wewe unanifanyia si vizuri. Mimi najaribu kukuwa humble. Yeah, ni kumbe ananitake for granted. Yeah. So eventually akaniambia, so mimi siwezi rudi pale, ni wewe ukuje penye mimi niko. Nikamwambia according to me, mimi siwezi kuja kuishi kwa nyumba ya mwanamke. I won't. Kaambia kuna otherwise, juu pale mimi siwezi kuja. So ilibidi nimemsikiza for the sake of my son. I went there nikamwambia hata kama nitakaa hapa nitakaa for a few days, nitatafuta nyumba nitatoka tuhame, ile nyumba yenye mimi nitapata ndio tuingie tuishi.
So the following day, bahati nzuri jirani akahama, nikamwambia tuna shift kwa the next house. Yeye najua mimi ndo nimeingia, not you. So ile happen hivyo. God akani bless, akapata kazi nyingine tena distributor pale Huruma, ilikuwa ABL. Kafanya kazi nikawekwa for probation 3 months. The same same job aliharibu.
Again, this is the second job.
Yeah, yeah. And remember back 2015, this person amenistab mara mbili.
Anakustab aje? As in, wait, before I akustab, let's go again. Hapa job umepata, alikuangushaje hii job? Alafu tuende kwa stab.
Hii job yenye nilipata, mimi nikwambia nilikuwa kwa probation. So tumefanya like one month and some few weeks, tukaambiwa like tunapelekwa dinner somewhere na mdozi. So nikahave kumpigia, my phone ikadai. So nikatumia simu ya my supervisor kumpigia. The same same phone, uzuri nilikuwa na my sister. Na mi whatever mi wanasema niko na evidence.
Okay.
Niko na my sister kwa nyumba. Nikamwambia leo ndachelewa kukuja, but eventually I will come. Kaniambia hapana. Kumbe ile namba alichukua baadaye aka threaten manager akamwambia trust me not, nitaharibia huyu kijana kazi. Hiyo kazi haikulast 5 days. Remember, hii ndio job inamlipia nyumba. Hii ndio job inamlisha, inafanya kila kitu. Umeshaniharibia. Nao nikuje nikae kwa nyumba tuongeleane like seriously, tutakula what tutakuwa tukifanya. So mimi nikaa tu pale kwa mawazo yangu mimi nafikiria kidogo kidogo jamaa fulani yuko Marekani akawa anamtumia pesa na nilijua the jamaa. So huyu jamaa anamwambia nataka nikutumie pesa in a way hadi nataka nikuoe. Wachane na Evans. Hii story yote wazazi wangu hawajui, lakini huyo shangazi yake anajua.
Hmm?
Yeah, alikuwa anajua. Hadi anajua the person, hadi anajua kwa kina jamaa.
Na saa hiyo bibi yako kwa nyumba, wewe unamlisha, lakini ako na mipango yake.
Tuko naye kwa nyumba. Yeah. Kwa mipango yake. Hadi nimeona message bro. That's why nimekwambia these people I don't know how they are. I don't know. Unaishi na mtu kwa nyumba like unaona anafanya kitu but yes unaona but you can't talk. You can't.
Umesema kwamba amekustab mara mbili.
Yeah.
How now the first time? What happened?
This is the first time to, just because of a document. Nilikuwa na deliver kesi. Sasa akafikiria niko na affair. Hadi huyo mwanamke akampigia simu akamwambia I don't have any affair with your guy. Hadi wakapatana in person akamwambia I don't have anything to do with your guy. I don't. But already I shan't stop. That was 2015. Shan't stop.
She took knife or
Yeah. Alichukua kisu and she knew it like hii ni kisu niko na, this is not a pencil. Can stab. Niko na alama kwa masikio. Unaweza you can come and see it. Iko hapa kwa masikio. And she knows.
no?
Bro, she knows. Alinistab. Polisi walikuja like wataka hadi kumfunga, nikamwambia like don't. Uni mama ya mtoto wangu. The good thing mimi naenda kazi nje. Nitapoa huko hivyo, hasira yangu itatulia, nitarudi. Nilimforgive hoping ata change. Hakuchange. In 2019 to 20, I think to 2020 alistab again.
Mnaulizana nini the second time?
The second time sasa, you remember alifanya ile kazi ya EABL ikaisha. So pale I met a certain lady. Maana sasa kwa nyumba huku madharau imekuwa mingi, imekwambia kulikuwa na jamaa Marekani akawa anamtumia pesa.
Yes.
So naonyeshwa madharau sana. Maana sasa mimi pesa zangu zimepungua, hizo zake zimeanza kuingia. So kwa nyumba pale, mimi naongeanga as a man. Hakuna haja ufiche kwa sababu wasemanga mficha uchi hazai.
Yes. Yeah. Yes.
So this person imekuwa too much now. Kiwanga namwambia I want you to go and live in Kitale, nikununulie shamba kule. That's number one. Number two, the lady akona ex. Ex wake anamwambia like nataka tupatane na wewe nione mtoto.
Yes.
So namuuliza ex anataka kuona mtoto wangu how? Mimi ndo baba mtoto. So ex anataka kuonaje mtoto wangu? It's not supposed to be that way.
Unaona? Nikamwambia mimi mambo na ex wako I don't want to hear. Juu pia mimi niko na exes. I don't talk about them. Wewe each and every time you talk about your ex, why? If you're still interested, just go. Enda tu kule. Mimi siwezi kukataza. Unaona? So kiendelea hapo, the lady ambaye nimekwambia tulikuwa naye kazini akanipatia side story yake, mimi nikampatia yangu. Pia msichana akaja akasimamishwa kazi. So on the way, mkifanya na mtu kazi mwezi kwa ati oh, hata kama umesimamishwa kazi mwezi kosa kuongea, mtaongea. So tukiongea na yeye huku hivi, mimi kwa nyumba mimi naonyeshwa madharau. Nikadi kwa kitanda hivi nalala, unasikia usiku umesukuma umeanguka chini. Akikumuuliza yani ile kiburi ya pesa imeanza kuingia. Yule jamaa Marekani anamtumia pesa. Nikamwambia okay. Sasa ukumbuke najua huyu jamaa anamtumia pesa na intention moja, kunaribia kwangu amuoe. Lakini siwezi defend hiyo kitu. Sijui kana nifanyaje. Siwezi defend. Naona tu is okay. Kwangu mimi naona tu is normal. Unaona? So tuka end up ule msichana akaenda kunipatia, alinipatia pesa around 150,000. Na hiyo pesa iko tufanye biashara. My parents know. Hata yeye anajua. Lakini kasema ile biashara tusifanye ile, nataka tufungue Wine and Spirit. Nikamwambia mimi siwezi fungua Wine and Spirit maana yake polisi kila mara kila mara wako pale.
Yeah, sure.
So I decided to save this money kwa some, sijui kama unajua Cytonn investment ya a friend of mine alini connect na jamaa yake kule.
Yes.
So sijui venye huyu mke alifanya hadi akapata namba ya yule jamaa ambaye amenisaidia pesa zangu. So they used to communicate. That's another incident. Mpaka naambia jamaa, don't let Evans know like we are communicating. So hiyo pesa ilikulwa hivyo yote.
150 Gs.
Ukumbuke ume amenipatia pesa, anajua nimeweka pesa, tutafanya biashara. Sa each and every time ananiambia pesa iko wapi? Naambia pesa nilisave. After a year tutakuwa tumepata interest, then tutafanya biashara nzuri. Ilifika mpaka mahali sasa ikabidi like sasa niko na pesa hiyo mtu siwezi mtoka hivyo, tukahave kwa uhusiano na yeye.
What?
Yeah. But sasa kumbe uhusiano this watu wote I don't know, me I don't know what they were doing to me. I don't know. But sasa baadaye nilikuja kwa my senses, nikaona like napoteza my family. So nikamwambia the lady, no, do this eh. Do your own things eh. Your money kidogo nishakupatia, hiyo ingine nitakutafutia baadaye. I don't want to poteza my family. That was 20 during corona COVID time. We better affect hivyo. Mi kama ile mistake my family. By the time my wife already ashani stab, ni mama from Umoja 3 nimeenda Kasarani. The house yenye tumechukua alikuja akagang up na caretaker, I don't know. Wakanifukuza in my own house. Yeah. Kumbe caretaker anataka my wife. Wakati amenistab nilijaribu kutafuta like now this is too much. Hadi nika involve polisi. Kumbe the polisi ni fake police. Anasema NDCI, kumbe ni fake. Mimi niko kwangu kuna nachukua kivingine, yeye anachukua kivingine, anaambia huyu mwanamke like wacha huyu jamaa aende, alafu mimi nikuoe as a third wife.
This is a police?
Yeah, polisi. So mimi what I know, you're my person, you're my woman. If anything happens, kama ni mbaya, more so negative thing, inafaa I'm the first person for kuja kuniambia. Unaona? Usiende kusikiza watu kule nje. Kwa sababu the moment unasikiza third party, unaharibu your family. Nilimkataza. Kabla kitu hata iende mbali, just let's come together and talk, we sort it out. But yeye hakuwa anafanya hivyo. Yeye mara mingi anasikiza marafiki wake. Mpaka nampata red handed kwa simu. Mwanamke anamwambia nataka nimconnect na huyu jamaa, huyu jamaa ako na pesa sana, nataka tumkule, wachana na Baba Junior. Hivyo ndio venye nili end up kudungwa kisu. Na hii kisu ilikuwa inipate kwa kifua. My son saw it. My son aliona nikidungwa kisu. My son aliona nikishonwa hiki kidole. That's the time I was so like nilifika to my breaking point. Yeah. Nakumbuka alikuja akatoroka akaenda. The person ambaye anamfanyia hivyo ni mtu pia mimi nimesaidia. Nakumbuka nilimgonga.
Hadi nikampasua mdomo. Takashona na ndani. So hata ukimwambia the only alama uko nayo yenye Evans alikupatia ana kando na ya kuzaa ana. So nime undergo all those mpaka ifika mpaka mahali we want to vie for an MCA. It's not an easy thing. Mpaka umekubalika, mpaka tunaenda naye mpaka headquarters kuchukua kadi yangu kuonyesha this guy is an aspirant. Tumeenda naye. I have all the pictures.
Amekufanyia hivi vyote, at the same time unaamua ni aje, lazima nimshow kila kitu ambayo anafanya.
Yeah. I did everything. Huyu msichana alikuwa anajua pin number ya M-Pesa. Wakati niko kazi, mshahara ikiingia, mimi sikuwa nachukua do, nampatia card, anaenda na withdraw pesa, nalipa rent, anafanya nini. Hata place tulikuwa tunaishi, end uangalie, utakwambia like this guy hakuna mali jina yake leo yapia kwa receipt. Hakuna.
Ni yake ilikuwa inaapia.
Ni yake, yeah.
So hapa mmeenda mnachukua ile card ya aspirant,
Yeah.
nyi wote mnaenda mnaichukua.
Yeah. Tulienda, it was Kilimani. So we went there. After kutoka hapo, tulimeet a certain friend wake. Tukaenda Junction Mall. Nikaji excuse kidogo, kumbe alimeet another person. Hadi waka exchange number. Now the leader ako kwa simu like anaonyesha this is the guy. This guy wants me and I'm there. Now ameniambia yes, nimesikia. Then after hapo hivyo imevanish, imeisha. Unaona?
We.
Bro, ndio ifike to a point nimefika hapa. These things inaniuma. Inaniuma kabisa. Juu I've done everything as a man. Tumesaidiana as a family. I've took you as my priority. Wewe unachukua kama option. Hata ishaniambia kwa macho, you are an option to me. Fika mpaka mahali anaambia my son, this is not your dad. Na kutafutia mtu mwenye ako na pesa. All those mtoto ananifunulia after mama yake ametuacha ameenda almost a year. Mpaka mama yake anamwambia, anachukua simu, mtoto akachukua simu, mtoto anachukua simu, anamwambia like, daddy, let me call mom. Ambia mom, nimekumiss, just come back. Anamwambia like hata nikikuja nakutafutia pesa kununulia bike kwa sababu birthday yake. Akamwambia no, daddy atanitafutia. Already nishapata kazi nyingine. Daddy atakutafutia, atabuy bike. Hiyo pesa nataka kumbuy bike kuja nayo. Sijali ambia nini mtoto. Kidogo kidogo akaniambia nimtumie birth certificate ya mtoto. Nikamtumia. Piga nyumba picha, nikamtumia. Akaniambia kwa nini unataka picha ya nyumba? Ati tumepewa nyumba Hurlingham na serikali. Like okay, sawa unafanya kazi na serikali. What shows that unafanya kazi na serikali? You don't have any document ya kuonyesha kwamba unafanya kazi na serikali. Unaona? So I don't know what happened. Nilipiga picha, nilimtumia hiyo birth certificate. Kumbe ndio wanapanga mambo yao. Mimi nikimpigia simu haiendi through. Yeye akipiga inakuja. Sasa hizo ameniwekea mtu kwa nyumba ambaye ni kazini yake anaangalia what I'm doing. Mimi kazi yangu like focus yangu iko kwa my son. Juu ya yuko. Let me focus with my son. Naenda kazi, narudi. Huyu kazini yake nikimtumia like pesa ya chakula, anakuja napata chakula anapika watu anamaliza. Mimi naingia kwa nyumba nachukua drink, mimi nakula nalala. Kesho yake asubuhi ndoka naenda kazi. So here nimeambiwa tunahama, tunaenda Hurlingham. Nikamwambia okay fine. Kama tunahama, you just come, we sit down, we discuss as a family. We go and see the house, then tuhame. Sijui venye ili happen, bro. The thing is, nilijikuta nimepack everything, everything, everything. I was left with my phone only. With no sweater. Kila kitu ilienda.
What?
Yeah. So mi nikampigia simu nikamwambia, hey, it's getting late, sina sweater, simu yangu iko karibu kuzima. Akanambia you'll have to wait cause caretaker yuko ameenda sijui ni Isiolo ama sijui ni wapi, kwa sababu nimeenda kwa gated community area. Nikasema hapa let me go look for a friend, nikalala kule. Juu hapo already nishahama. Hata hiyo nyumba nishapeana, maana yake place kwa tunaishi nilikuwa na supply wifi. I wanted to kufanya hizo biashara ku supply wifi.
Yes.
So kufika pale Akapigia huyo jamaa akamwambia, "Kindly tell Evans asiwahi nitafuta tena."
Sasa vitu zimeenda.
Yeah. Nikauliza jamaa, like, "What are you talking about?" Akaniambia, "Yeah, nimeambiwa hivyo." Bro, sikupata usingizi. I tried to look for my wife. Nilimpigia simu nikamwambia kama kuna something nimefanya wrong, kindly let's come and we talk. Hata kama unaona basi yes, whatever you've done is wrong, we can hit hata security, like we can go hata kwa police station, we can go anywhere. We talk juu miaka tumekaa nawe ni mingi, more than 10 is a lot. Siwezi let it go hivyo. Akaniambia nimpatie time like 7 months. That was sasa hiyo ni December. Sasa hii ni kitu ikaanza kunihit, nimeachwa, vitu zangu zimeenda. Now nikupatia another 7 months za nini? Ati niko na contract. Za nini? Kupiga hesabu yangu bro, huyu as a man, tupige tu hesabu. Mimba ni miezi ngapi?
9.
Now this person amekuja amenibebea vitu zangu mwezi wa 10. Tuko mwezi wa 12. You know how many months?
3, 2.
3, that's 2.
2, yeah.
2 nimpatie, sasa ni December tunaongelea, nimpatie 7 months. Hiyo mimba itakuwa imeshakuwa, ashajifungua. Hiyo ndio kitu ikuja kwa akili yangu. So ndio nikaanza kufuatilia polepole. Sasa nimeanza kuja back to normal. Auntie yangu akanicall, akaniambia, "Evans, hebu come. Ndio hii evidence Mama Junior anasema you cheated. Hadi umepatikana mwanamke kwa nyumba." Nikamwambia, "No. No, this is a lie." The same same way my mama ananipigia simu, ati wewe unasemekana umelala na mwanamke mbele ya mtoto. Nikamwambia, "Mom, she's lying. Sikufanya hivyo, she's lying. Mwenye kwa anafanya hivyo ni kazini yake, anaingia kwa nyumba na wanawake. What I try to do ni kuambia kazini yake, don't bring people in the house wakati siko. Usilete mwanamke kwa nyumba, like shit inaweza happen ashike mimba na kazini yako hayuko. Whenever utaenda huyu msichana ashike mimba, mimi ndo nitablemiwa. Kabla ajue si mimi nimekosa, utakuwa umeniharibia familia. That's number one. Number two, nikamwambia auntie yangu, fine. You know, mimi nataka vitu na evidence. If ni ukweli mimi nimelala na wanawake kwa plot venye ana claim, agent ako, caretaker yuko, landlord yuko, kila mtu pale yuko na bwana. Mbona bwana hata mmoja hajakuja complain ama hajakuja kulalamika kusema Baba Junior analala na bibi zetu? That's number one. Number two, mimi nilikuwa naishi na kazini yake kwa nyumba. Huyu kazini yake iligeuka ikawa mwanamke analala naye kwa nyumba. Number three, akasema mimi nalala na kazini yake wasichana. I've never like hata kustay na one of cousin yake ambaye ni mwanamke. Sijawahi. No. So whatever anaambia yule is a lie. Huyu anaambia it's a lie. So kimimi nikasema this is my family. Still bado tu niko na hope. Let me fight. Nikapigia auntie yake simu nikamwambia, you guys, you have a pastor in your family. Mbona tu huyu ndugu yenu has come up in like this is a family, ni watoto. Wacha tuwaite tuongeleshe, hata we pray for them. Hii kusumbua naishe. Akaniambia, "Evans, that's a good idea. What are you suggesting?" Nikamwambia mimi na suggest nikuje. Let me involve my parents wakuje. Aliniambia my parent like, I don't want to see Evans. If Evans atakuja, nitamtumanisha vijana wamkatekate na panga. So mimi kusikia hivyo bro, utafanya nini? You won't go. Hivyo ndo sikuenda.
Saddening story. As we continue listening to our brother and you guys mmekuwa mkiinsist sana mnataka kuona machali, and today those are the kind of stories that you'll be hearing. So bro, mi nakujua ukisimama kiti ya MCA, nakujua ukiwa aspirant, sorry to say, wa UDA. What happened?
Now siku manage kufika nomination. Sasa ndani hapo hivyo ndio mwenye dawa ziliongezewa nguvu zaidi. I have even the card here, naweza kuonyesha. Sitaki, yeah,
Uko na kadi? Alo.
this is my card.
He, pendua nyuma hivi kidogo.
Inua juu.
This is my card. UDA. For you to be an aspirant, you have to have this card.
Yes.
So this is my card. I was an aspirant.
Okay.
Yeah. So the lady, hizo da, I don't know what happened. Akanichukua nikaenda kwao. Hiyo wakati tumeenda kulima, tumekaa pale. Kumbe the more tunakaa pale, the more time inaenda. So sikufika nomination. So after kurudi Nairobi, some other aspirants ndio kaniambia, "Evans, now tunataka tukupitishe, but lazima come up with another party. Juu sasa nomination ishaisha."
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah. So nilijaribu kutafuta party na tukapata. In fact, that day alilipa hadi gari Uber. Nilikuwa nisimame na Safina again. Hadi tukaongea na chairperson wa secretary wa Safina. So the following day tulikuwa tuende ni present my document. So wakati nimezipanga kila kitu, niko kwa bafu naoga, ile kurudi like najua nimeacha vitu zangu hapa hivi, sikuzipata, ziko missing. The person niko naye kwa nyumba ni yeye, sina mtu mwingine juu mimi niko tu na mtoto mmoja.
Yep.
Yeah. So siwezi sema ni mtoto amechukua, mtoto yuko shule.
Yes.
It's you. So the moment aliona hiyo kitu imekuwa serious, imeenda kureport na nipiga simu tena, ananiambia vitu zako zimepatikana. Like how zimepatikana aje? Already time imeshaenda. Unaona? So nomination ya UDA siku make it. Hii nimejaribu kutafuta, sija make it. Then mbona ulivolunteer kulipa gari we go? Mbona? Unaona? So this lady alikuwa smart sana. So during the time mimi wakati sasa these things na happen, ndio sasa nikaanza kujoin the dots. Nimejoin the dots since day one. Nilipata huyu msichana, umekuwa ukinivuruga, umekuwa ukicheat. Like unajua mwanaume ukiwa na mwanamke and then unakuja unapata mwanamke anakushuku like you are cheating, you are cheating and you are not cheating, ndio the same same person ambaye ana cheat. That's for sure, I know that. Juu huwezi kuwa na mwanamke kwa nyumba then akichat naye kwa simu ama akichat na simu, simu ameficha hivi na wewe yako iko open. Hii phone pin yake ni birthday ya mtoto wangu, fingerprint ilikuwa ya mtoto wangu, so anytime angeweza access my phone, but mimi ningeweza access yake, naweza pigwa hata bunduki, hata naweza choma kwa hiyo nyumba. Nini, what are you hiding? Unaona? Then wakati nimefuatilia, like we talk to the family, amekataa. Now familia yake kabisa, mbona hata kabisa mwezi jua like what happened between these two people? Now tumesikiza our daughter, let's hear from this guy. Wajaiuliza hiyo swali. Mbona wakati alisikia naenda kwao, mbona akaambia mamangu nisiende, atatumanisha vijana kuja wanikatikana, kwa sababu I know she knows nitasema everything, kwa sababu nimekaa na wewe for more than 10 years, I know you very well in and out. Wewe umeishi na mimi, you know me in and out. Kwa sababu I remember kwa incident ya corona, wakati alienda kwao, the same thing ili happen. Anaambia anataka kwenda Tanzania, na tumeishi na huyu muda wote mrefu, mbona niambia mko na relative ako Sudan? Sasa tu all of a sudden you want to go to TZ kuchunguza. There's a msanii anaongea na yeye kwa simu hadi ananionyesha. You remember anaonyesha hadi evidence, I'm seeing this is the evidence, but I can't do anything about it. I can't. For example, let me tell you one thing, pole to say this kwa kamera. Walipoteza mzee, nilienda hiyo burial, but bro, I was waiting for the body kupitishwa niende nione venye inazikwa, sikuwa iona hiyo mwili. Mi after one hour nauliza like, you guys, kwani hamziki? Ati oh, tushazika kitambo. Mwili ilipita hapa, ati mwili ilipita hapa mbele yako. Nikamwambia mimi sijaona kitu kama hiyo. So ndo nikajua ni zile dots, nikajua ah, these people they are not okay. You see? Ndio mimi kuja nifanye hizi vitu zote, you know, the way you treat me, venye unatreat mtoto wa mtu, hivyo ndio utakuja kutreatiwa. Ama later on mtoto wako atakuja kutreatiwa hivyo. The same same family, wakati nilikuwa nyumbani, I find out wako na mtoto ambaye analala kwa mjomba wake. So one night naenda kwa hiyo nyumba, napata mtoto amelala chini kwa gunia, amejifunika gunia. Nikauliza mke wangu juu huyu ni mtu naishi na yeye, like why is this thing happening? Alikimbia akaambia uncle yake. Sasa hapo ndio vitu zikaanza kuharibika zaidi.
Huyu mtoto alikuwa nani?
Just tu mtoto mtu yote tu random tu akuja kumsaidia mtu yote, hata kama ni mtoto mjui, they are not your blood, umtese hadi alalie gunia the whole night. Huyu mtoto ndo apike chakula, huyu mtoto ndo afetch kuni, afetch maji, unaona? So akaona like this guy ana go deep sana into a family. There's another incident nilikuja nika find out. Now nime find out, mbona hukuniambia mimi about my family everything you know? She knows everything about my family. She knows. Why are you hiding? Uko na agenda gani? Kumbe the agenda ni kunimaliza completely. Huyu mwanamke alini frustrate, alini embarrass, aliniacha homeless. She left me homeless. I don't have a home. Yeye wakati anti yake alimfukuza, nilimchukua nikamtafutia nyumba nikamweka. Mbona wewe unifanyie hivyo? Hata kama unaacha mtu, you took even my documents, unachukua mpaka ID ya babangu, mamangu, unaenda nayo, even my passport, she took it, everything. Why you going with them? So kenye imefanya mimi nimekuja hapa bro, story ni mingi. Alinidanganya nafanya na government. The person ambaye anasema na government akaniambia, me I've never worked with Vivian. Sorry to say that. Sijaifanya na huyu mwanamke kazi. Hiyo ni story tu alimake up. Unaona? Juu polisi ana identify mwenzake, anajua ni polisi. Wewe ni nini? So she was so smart. Kwa hiyo harakati ameenda bro, that mwanamke alikuja. Mimi sijaipata ugonjwa wote. But alikuja akani affect na ugonjwa. We can go mpaka kwa daktari ambaye alinitibu atakwambia ukweli. And she left the moment nilimwambia. Sasa hizo mimi nimejikeep, I'm waiting for her. Kama hutaki mtu, kama mwanamke kabisa, ama kama mwanaume hutaki mtu, let's say, mbona utumie huyu mtu? Instead ya kumtumia, si wachana tu naye, mwambie nye bro, sister, this won't make it. Jaribu njia nyingine. The reason akuja kubeba vitu zote namwambia like umeenda for all those long. Hiyo muda wote umeenda. Document yote ya TV, ya fridge, nini, receipt sioni kwa nyumba. Mimi kuuliza tu naambiwa iko kwa mtu mwingine. Kwani huyo mtu ndio the owner of these things? We are the owner of these things. Mbona ziko kwa nyumba ya mtu mwingine? Moso mwanaume. Mbona? So mwenye ako behind downfall yangu ni auntie yake. I can't lie on that. Even to talk to my mom ilikuwa shida. Juu mama yake akikupigia simu huwezi muita jina. Mama yangu ananipigia simu namuita, hello mom. Kazi yake anaenda kumwambia mimi naongea na mwanamke. Like how? Then come and ask me. Acha kuuliza third party. So that's how I lost everything bro. Kazi imeisha. Najaribu kufanya kazi, I'm not concentrating.
Yes.
Najikuta naenda kwa balcony, mdozi ananirudisha, ananiambia like Evans, do you want to commit suicide? Kasimamishwa kazi. Kwa bahati nzuri mbaya, nikarudi hiyo kazi. That was last year. I don't know, ni God. Nimeshuka hadi na pressure, nimekuwa a lot of things. So this person baadaye kuja akakufa, my boss. The same same car ningekuwa ndani. But nikamwambia me I'm not going there. Alikuwa anajua story yote about this lady. So I've tried. Ndio uone nimefika hadi hapa kuja kukuelezea bro. I've tried vile naweza.
I'm sorry bro. It's okay. You are strong. It shall be okay, okay? Bro, I discovered that hauna home.
Yeah, I don't have.
Where are you staying now?
It's my friend. I'm in host.
How long now?
Ni muda bro, ni muda. I can't say, but ni muda. Na by next month jamaa anaenda abroad.
Osim Kenya?
Yeah, not a Kenyan. Juu sasa these Kenyans, they know what happened to me. Ukijaribu kwenda kuambia, wanakwambia, wanakuchekelea, wanaanza kutangaza. So Nikaona afadhali juu mi najua kumingle na watu, nikaona afadhali ni deal na mtu mwenye si Mkenya, the person who doesn't know me well, mtu ajui story zangu mingi. Juu this Kenya nimewasaidia wengi wengi, but they are the same same people ambao bado they talk behind your back.
I discover again, nguo una change aje?
I don't have clothes.
I've seen you with a book in your hand, with your phone,
Yeah. Yeah.
and the moment tumekuwa tukikutana, you don't change. You like this.
Yeah.
This is the only cloth you have.
Yeah.
Kila kitu ilichotwa.
Everything, bro.
Alibeba mpaka nguo zako
Hadi boxer.
hadi boxer.
Yeah.
Bro, unapenda Mungu?
A lot.
Do you pray?
Yeah, I do. I do. Daily.
Are you thinking maybe one day mtairudiana?
Why? Why? Turudiane kwa nini? The only thing mimi nataka na yeye ndio pia yule shangazi yake aliyenipigia simu akaniambia, what we know, Junior is your son. That for sure we know Junior is your son and he's my son. Hata the person ambaye ako na huyu mtoto, I wish ningeonyesha picha yake. I wish akaa akijua mtoto si wake. He's my son. He knows me very well. He's my son.
Do you feel bad missing your son?
A lot. Ever since alimchukua, I've never spoken to my son. That's the only thing I want.
Kuongea na mtoto wako.
Kuongea tu na mtoto. Let me talk to him. Hajanikosea. The difference is between me and you. That in fact, sisi sema she did a mistake. Hiyo ni choice yake alichukua. That was her choice. So if she can allow me just to talk to my son, I'm okay with that. But mimi na yeye kurudiana, it can't be. It won't. You lied to me. Remember, you lied to me for a long time. I stood with you as a man. I went against my family just because of you. Now you've left. Nimekuwa depressed. Nimeshikwa na ulcer. Almost commit suicide. I'm trying. Then nikurudisha in my life. Sorry to say this. Hata the moment unaenda msalani bro, hairudi. Kienda imeenda. Yeah.
Maybe are you thinking maybe in future you can marry another wife?
It's so hard for me. It's so hard for me. Remember, this is the person like nilikuwa nikimwambia anaona ni mchezo. Yeye anachukua ujana wangu, unaona? That's why nilimpenda that much. So the moment me am with a woman, like natoka kwa nyumba naenda, let's say, then macho kwa sitakuwa na hiyo peace of mind. Nitakuwa najua like this person will do the same thing kinyole nifanyia. Me right now I'm just, yes, I tried to, but kulingana na ile situation nilikuwa ndani, nilikuwa so stressed. The person mwenye nilikuwa naye alileft, alienda, she's a cost, alienda, ni mcost, alienda. So ever since I'm just like me, I'm not seeing anyone and I don't want to see anyone. I'm okay. Kwa sababu you won't like ile tu tukue tu honest as a man, huwezi kuwa na mwanamke and you're not providing. Huwezi. For you kukuwa na mwanamke, hata for that lady kukuwa healthy, ndio akuwe na furaha, akuwe na nini, you have to provide, you have to have a work. I don't have that. I've tried kutafuta job, mtu anakuja kuniambia you don't look like a person anatafuta kazi. Wewe mwenyewe unakaa tu kazi. Wewe mwenyewe tu unakaa kazi. But deep down, hata place I can call home I don't have.
So when you leave in the studios, where are you going?
To my friend, sit my friend. This notebook you ask about.
Yes.
Niliona something online. I'm that person. Mimi najaribu opportunity. Mimi sitakai kuambia mtu give me money. Give me a job. So jamaa alikuja na something like business idea. Here's money. So this ilikuwa niende leo, but tukaongea tukasema tupatane. So aliandika business idea down. How to start a business, how to run a business. So mi kenye kwa akili yangu ni business.
You thinking maybe one day God akikubless unaweza fanya biashara?
Yeah, definitely, yeah, I will. I will.
Okay, bro. My people are watching you.
Okay.
And Right. Unataka tukusaidiaje?
Need a job. Nikiona kazi nitakuwa able ku have a home. I still need a home.
I feel bad when you said the time you came to the city, ina kuna time ambayo uliingia mpaka ukakaa streets.
Yeah. Hata juzi bado, juzi ndio tukuwe na maandamano ya, I think it was Sabasaba. Nilikuwa kwa street.
Sleeping there?
Yeah. Hadi tumekuja tumekuwa na hii after maandamano ya Sabasaba hii ya before maandamano ya Sabasaba ingine.
Yes.
I was in the street. Ukienda pale archive kuna hapo Mr. Price. Those soldiers, they will tell you I was there. Nishaienda, I even tried kuambia huyo, kuongea na mwanamke mpaka jamaa fulani amwambia like, huwezi toka kwa bwana wako immediately uende kuoleka na bwana wako na ni mgonjwa kwa hospitali. Respond yake ilikuwa, "Let him rest in peace." Hivyo ndo alijibu jamaa, "Let him rest in peace."
Bro, from this, what have you learned about the life ambao umepitia ndani?
Don't trust anyone. Don't. That person tunaishi na trust that person. Don't. Take your time first to learn that person. Don't rush to make decision. Don't.
All right. For now, I want my people, ile kidogo ambayo wako nayo, nataka bro, next time tukifanya follow up, we want to see you having a home. Hata kama itakuwa ya 3000 ama kama ni ya 2000, I want to see you having a home. Today I'll be adding you some of my cloth and ufanye ukianza na zile, and my people, I'm sure right now they are watching you, and ile kidogo ambao wako nayo bro, I want to see change. Take time to heal, take time kutafuta mtu. Jinsi ambavyo umesema, wacha Mungu akuongeleshe, ongea na Mungu, zidi kuomba. God is God of everything. And as we speak now, through your story, watu wangu wameweza kujifunza kitu. Through your story, mimi mwenyewe pia nimeweza kujifunza kitu. Enyewe ndoa ni nzito na inahitaji maombi. I want you to give, utupee nambari yako ya simu na utuambie majina kamili ambayo tutapata kwenye nambari ya simu.
Namba ya simu 0724 10 22 18.
Majina yanaleta nani?
Evans Shilakava.
Rudia tena.
0724 10 22 18. Majina naleta Evans Shilakava.
Evans Shilakava.
Yeah.
Kwa kweli hiyo imekuwa hadithi ya ndugu yetu, mambo ambayo ameweza kupitia ndani, imekuwa safari nzito. And today I think ni mwanaume wa kwanza nimeweza kuona akikaribia kubreak, lakini anajicontrol. Huwa mnasema kwamba wanaume hawana shida, hawajitokezi. I want men who are watching us today, wenye mko hapo nje na mnapitia life ngumu, it's your time to open up because nimekuja sababu yenu pia. Sijakuja sababu ya wanadada peke yake, nimekuja sababu yenu nyinyi wanaume. Mjue kitu ambacho inafanya kwamba hatuna wanaume kwenye show wengi ni sababu kwamba hamjitokezi. Wanawake ndio wanajitokeza kwa sana. For now, this is your chance. Na kindly ukikuja usiniambie nataka unisaidie. Mimi sitaki kukusaidia. Mimi nataka Kenyans wakusikie, kama ni wakusaidia wakusaidie. We are here to learn from your story, okay? So ukikuja pale inbox, wale ambao mnanichat, tafadhali nisikize. Nambari yangu nimeiweka hapa. Nisikize vizuri. Usikuje kuniambia nataka unisaidie. Kuja utuambie kwamba nataka kupeana story yangu. Nataka mtu ajifunze kitu kwa story yangu. And after that, bila shaka tutakuwa tunafanya story, and Kenyans kama kawaida huwa wanasikiza story and they will come through for you, okay? So today story ambayo tumeweza kuifanya, mimi nimeweza kujifunza kitu. Sijui kama umeweza kujifunza. Ni story ambayo ukisikia mwanaume ana break inakuwa ya machungu tena sana, right? So Saizi hana makao, hana nyumba ambayo atasema kwamba anaishi ndani. Ameweza kuhostiwa na rafiki yake. Mi mwenyewe nimeweza ku witness that. Singeweza kufanyia kule story, nikamwambia kuja kwenye studio tuweze kufanyia pale story, maanake kule kwa rafiki yake kidogo hakuwa na ile ruhusa ya kuweza kutukubalia kuweza kufanyia story kule. And as we speak now, hana hata nguo. Hizo nguo ambazo amekuwa nazo ndio nguo ambazo nimekuwa nimemwona nazo. Alright? So today kidogo ile yenye nguo yenye nitakuwa nayo mimi kwangu nitakuwa nampea, and I want you, kama uko pale nje na unataka kumsupport, mi nataka tu akuwe na nyumba, afadhali apate nyumba aeke hata kama ni gunia chini alale, and that is it. Nyumba tu hata kama ni 2,500, hata kama ni 1,500, mahali ataweka kichwa ajue kwamba hapa ni kwangu. And bro, mimi sitaki kwa hili nyumba tena ufike mahali huyu mwanamke ajue unaishi wapi. Because guys, I trust in you and I know very well kuna mtu ambaye anaenda kuguza brother yetu mkono, anaenda kumshika mkono through his story. Wache kuwe ni baraka kwa maisha yake. Ile kidogo ambayo Mungu ameweza kubariki nayo today, huyu ndio mwanaume nataka tuweze kutransform maisha yake. Nataka tukileta feedback tuone mwanaume amejijenga, ako na kwake, at least nyumba ako nayo, na ikiwezekana kama uko na kibarua pale nje, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa, ndio hii inapita hapa. Kama uko na uwezo mpigie simu, na usimpigie simu mwambie nataka unioe. Umesikia amekataa, hataki mambo ya kuoleka saa hii. So we kama you are there and you know, ngoja kwanza mwanaume aheal. Right? So nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Ile kidogo ambayo uko nayo ikiwa 10 bob, 20 bob, 30 bob, mshikilie ndugu yetu mkono. Ni wakati wa kuweza pia kubadilisha maisha ya vijana. Ndugu yetu ameweza kutuongelesha, na kwa kweli kupitia kwa story yake niko sure hata wewe umelearn. Na niko sure hata wewe unayapitia. You watching me, I know very well hata wewe unayapitia. Ile kidogo ambayo uko nayo, basi mbariki kaka yetu leo hii. Naam, tunapoimaliza story nitakuambia tu hivi, Mungu anakupenda. Najua kwamba msimu huu ni msimu ambao tuko hapa kuweza kubadilisha maisha ya watu wengi. Basi Mungu anakupenda na najua kwamba through your life unaenda kuwa baraka kwa mtu pale nje. Kitu ambacho utanifanyia tukimaliza, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu show share iweze kuwafikia watu wengi. Tukutane kwenye next episode wakati nitakuwa nikiwaletea follow up yake ndugu yetu, tukiweza kuonyesha je, maisha yake iliweza kubadilika, na je, aliweza kupigiwa simu na watu wa ile side ingine, na je, alipata kazi? Bila shaka nitakuwa nikikuletea ile feedback. Kwa heri.